19 ya mwaka B. Lakini masomo haya yanaendana vizuri sana na siku hii. Ni kama vile Roho wa Bwana aliwaongoza waumini wa parokia ya Mwenge kuchukua siku hii na masomo haya kwa ajili ya kumsherekea msimamizi na mwombezi wa parokia yenu Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Ni masomo yanayolingana na maisha yake kabisa. Ni masomo yanayofanana na kile alichokiamini Mtakatifu Maximilian Kolbe. Nilisema katika utangulizi ya kwamba tunapofanya maadhimisho ya kumbukumbu ya msimamizi wa parokia au somo wa parokia, kwa kweli ni nafasi ya kujifunza maisha ya somo na msimamizi wa parokia yetu na kujaribu kuyaishi kama watu ama waamini ambao tunasimama katika maombezi ya mtakatifu huyu. Tunamuomba Mungu kwa kutumia maombezi ya mtakatifu huyu. Maisha ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe yana simulizi ndefu ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa dakika chache ambazo nitatumia kwenye mahubiri, lakini basi kwa ufupi tu napaswa tushirikishane yale ya muhimu. La kwanza kabisa katika maisha yake Mtakatifu Maximilian Kolbe ilikuwa ni imani yake thabiti, jinsi alivyomwamini Kristo kwa uthabiti bila kuyumba na kuterereka. Alikuwa mjasiri katika kutetea imani yake na aliitetea kwa ukweli katika maneno na kwa matendo. Sio tu kwamba kwa sababu alikuwa padri basi alihubiri, lakini alipenda kuyaishi yale aliyoyahubiri kwa matendo. Na hivi katika maisha yake basi aliweza kuanzisha vitu ambavyo vilikuwa kwa ajili ya kumtangaza Kristo, kumtangaza Kristo kwa ajili ya wokovu wa watu. Na alianzisha vitu kama redio ambayo itafundisha ukweli, itafundisha imani iliyo ya kweli na isiyoterereka. Alianzisha vijarida mbalimbali kama magazeti, yani uandishi kwa ajili ya kufundisha ukweli. Ikumbukwe kwamba wakati wa maisha yake Mtakatifu Maximilian Kolbe ilikuwa pia kuna upinzani mkubwa dhidi ya imani, mafundisho ya uongo yaliyokuwa yanaenea kwa wakati huo, yanajaribu kusambazwa kwa wakati huo. Wakati ule watu walikuwepo hawa ambao tunaita ni Mason. Manake siku hizi, hata siku hizi unasikia wimbi wimbi hili la Mason, huyu ni Freemason, Freemason. Limeanza zamani hili. Na siku hizi pengine tunajaribu kuzushiana zushiana tu. Alipo na nguvu kama lilivyokuwa wakati ule wa Maximilian Kolbe. Wakati ule wa Maximilian Kolbe watu hawa wa Freemason walikuwa wanaweza kutembea barabarani na kuchukua bendera yenye picha ya shetani, na shetani ambaye amemkanyaga malaika, kwamba sasa hivi shetani ndiye anatawala ulimwengu huu. Siku hizi ukisikia mtu ni Freemason kwa kujificha ficha, sio wazi, lakini wakati ule ilikuwa wazi wazi, na walikuwa wanajitahidi kupotosha watu kwa uwazi kabisa. Na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa anapingana na jambo hilo. Ukumbuke pia wakati wake ndio wakati wa kipindi cha Manazi huko Ulaya, wale wanasiasa wa siasa za kinazi ambao ulikuwa ni siasa za kibaguzi zaidi, za kujaribu kutafuta super race, yaani watu ambao wanafaa na wanastahili kuwepo hapo ulimwenguni na wengine hawafai. Kwa hiyo kuondoa wale wote ambao watu wanafikiri kwamba hawafai. Binadamu anafikiri kwamba Mungu amemweka mwanadamu mwingine hapa ambaye hafai duniani, kitu ambacho si ukweli. Kila binadamu anastahili na anafaa kwa sababu ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye hastahili kuishi, hakuna binadamu ambaye hafai kuishi. Na hayo ni mambo ambayo Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa anapinga.
Hivyo akaanzisha redio, akaanzisha vijarida mbalimbali kwa ajili ya kufundisha ukweli na kutetea imani ya kweli, kumwamini Mungu wa kweli na kumwamini Mungu aliyetuumba sisi sote, ambaye tunapaswa kumpenda yeye na kuwapenda viumbe wake. Imani thabiti na isiyoterereka ndiyo ambayo kubwa tunaweza kujifunza kwa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Zaidi, kinachotokana na imani hiyo ni upendo. Ni upendo aliokuwa nao yeye Mtakatifu Maximilian Kolbe kwa Mungu na kwa jirani, kwamba aliamini kwamba Mungu alitupenda hivyo kwamba akamtuma mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu, na hivi sisi tunapaswa kumpenda vile vile kama Mungu alivyotupenda, na hivi kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Haya yalijidhihirisha katika maisha ya Mtakatifu Maximilian Kolbe kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo yeye Mtakatifu Maximilian Kolbe aliamini kwamba upendo wa kweli unaonyeshwa si tu kwa maneno bali pia kwa matendo. Na hivi alikuwa tayari kujitoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake ili waweze kupona, iwe ni kiroho ama kimwili. Na hili ndio maana nimesema masomo ya leo yanalingana sana na dhamira hii ya maisha ya Mtakatifu Maximilian Kolbe. Tumesikia katika somo la pili ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, tukiambiwa pale kwamba tunapaswa kuwa na huruma. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa jirani ni harufu ya manukato katika jamii. Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa na upendo huu. Alipenda kupaka harufu na marashi mazuri katika jamii yanayopendeza na kuvuma kwa karne na karne hata milele. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari hata kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Tukumbuke wakati ule wa vita ya pili ya dunia, wale manazi walikamata wengi wa watu wakati ule waliokuwa wanatetea ukweli, ambao hawataki kuyumbisha yumbisha watu na kusema uongo, na waliokuwa wanaonekana kwamba hawa hawafai kustahili, hawastahili kuishi hapa duniani. Wayahudi huwa wote, futa kwenye uso wa dunia. Vilema vilema, sijui wagonjwa wagonjwa, futa kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo yeye Maximilian Kolbe alikuwa anapingana na hili, na alikuwa ni mmoja katika watu waliokamatwa mateka na kuwekwa gerezani huko nchini Poland, kwenye gereza ambalo ni la mateso linalojulikana sana kote duniani, hasa katika kipindi kile cha vita ya pili ya dunia cha Auschwitz. Gereza hilo yeye akiwa kule pamoja na wafungwa wengine, ilikuwa kuna taratibu ama desturi ya kuwatisha wafungwa wasitoroke, kwamba ikitokea mmoja anatoroka, mkuu wa gereza anawaitisha na wapanga wote mstari, alafu anahesabu watu 10, mnakufa wote. Kwa hiyo anahesabu moja kwa kuchagua, yani akihesabu moja anapita tu, anasema wewe moja, anaenda anasema mbili, unatoka mbele. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kufa, ili kutisha watu wasitoroke toroke, kwamba ukitoroka ujue kwamba huku nyuma mwingine rudi. Na hilo ndio tendo la kishujaa aliloweza kufanya katika maisha yake na lilomfanya yeye anaonekana amekufa kama shahidi. Amekufa kama shahidi. Na hivi kwa mashahidi wanapofanya sherehe zao tunavaa nguo nyekundu. Nguo nyekundu kwa nafasi ya kwanza inaonyesha ushahidi, kumwaga damu kwa ajili ya wengine. Na hivi hapa ndio maana unaona hata leo tumevaa nguo nyekundu, japokuwa ni Jumapili ya 19 ya mwaka tumetoka masomo, lakini kwa sababu ya sherehe ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Wako waliovaa mavazi mekundu wengine hapa, labda mtajiuliza kwa nini na hao wamevaa mavazi mekundu. Hao waliovaa mavazi mekundu mengine hapo sio swala tu la kiliturujia, bali ni wa moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu pia alama yake ni nyekundu, kwa sababu ulikuwa tayari kutoa upendo, kumwaga damu kwa ajili ya wokovu wetu. Na ndio maana hao wamevaa mavazi mekundu kuonyesha ule upendo wa moyo mtakatifu wa Yesu, ambao pia unaingia katika dhana nzima na dhamira nzima ya siku ya leo ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa anampenda hivyo Mungu na alikuwa anawapenda watu kama Mungu alivyotupenda sisi. Cha tatu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe ni ule upendo wake na ibada yake kubwa kwa Mama Bikira Maria. Alimpenda Mama Bikira Maria hivyo kwamba akajiita jina, akaweka katikati ya jina lake jina Maria, akaitwa Maximilian Maria Kolbe. Hilo jina la Maria hapo sio kwa sababu alikuwa ni mwanamke, ni kwa sababu alimpenda Maria hivyo akaona ni lazima aambatane naye wakati wote. Na hivyo alianzisha ibada nyingi kwa Bikira Maria, aliwahimiza watu wampende Bikira Maria kwa sababu alijua kwamba bila nafasi ya Bikira Maria hapa duniani mwana wa Mungu asingeshuka, mwana wa Mungu asingezaliwa. Pale malaika Gabriel alipomtokea Bikira Maria na kumwambia utapata mtoto naye utamuita, naye atakuwa ni mwana wa Mungu, utamuita Yesu. Bikira Maria alipatwa na wasiwasi mkubwa sana na mashaka. Tunasikia tukisoma ile Injili mara kwa mara kwamba aliuliza, salamu hii ya namna gani, mbona sielewi, na hayo unayoniambia kwa kweli mimi sielewi. Kwa hakika kabisa, kwa nafsi yake alikuwa wazi kwamba yanawezekanaje haya, mimi sina mume, wewe unaniambia nitapata mtoto. Na alikuwa anajua hatari ya kuwa na mtoto wakati hujaolewa. Alikuwa anaijua vizuri hiyo hatari kwamba ataweza kuuawa, lakini malaika akamwambia usiogope, yote haya yanawezekana kwa Mungu, usiogope. Na siwezi nikawaambieni kwamba kwa kweli mashaka ya Bikira Maria yaliondoka kwa kuambiwa usiogope. Hayakuondoka, mashaka yake yalibakia, kwamba inawezekanaje, ile swali la inawezekanaje jambo hili lilibakia, isipokuwa aliongea neno moja ambalo ndilo lilikuwa limetimiza mapenzi ya Mungu, kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hayo uliosema, japokuwa mimi nina mashaka nayo, lakini basi yawe kwangu kama ulivyosema. Kama hivyo ndivyo, yawe hivyo. Kwa hiyo Bikira Maria akawa ni chombo cha kwanza cha kumbeba Yesu na kumshusha duniani, kumleta kati yetu kwa ajili ya wokovu wetu. Akakubali yeye pia kutoa maisha yake, kwa sababu alijua madhara atakayoyapata kwa ajili ya kutoa maisha yake namna ile. Anaweza kupigwa mawe, anaweza kufa, atakuwa ni mengi. Na kweli katika maisha yake Bikira Maria amepitia changamoto nyingi za kimaisha ambazo alizibeba kwa imani na kwa neno lile lile, nitendewe kama ulivyonena. Kwa hiyo Bikira Maria alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Ni mtakatifu wa mfano kwa maisha yake ya imani, ni mtakatifu wa mfano kwa maisha yake ya upendo, ni mtakatifu wa mfano kwa ukweli wake, kwa sababu hakuwa na sita kuuliza hapa inakuwaje. Alikuwa wazi kuuliza. Zaidi ni kwamba Bikira Maria alikuwa ni chombo cha kwanza cha kumbeba Yesu na kumpeleka kwa watu. Tunafahamu wote, nafikiri tumewahi kusikia kuhusu tabernakulo. Nikitamka tabernakulo mnaelewa. Pale mkono wangu ni tabernakulo, ile inabeba Yesu. Mara nyingi tukija hapa tunapiga magoti, tunamuona Yesu ndani ya Ekaristi Takatifu. Bikira Maria alikuwa na tabernakulo ya kwanza iliyombeba Yesu hapa duniani, tabernakulo iliyo hai. Ile pale ni tabernakulo, chombo ambacho hakiko hai, Lakini Bikira Maria alikuwa ni tabernakulo iliyo hai iliyombeba Yesu kwa mara ya kwanza na kumweka ndani na kumleta hapa duniani kwa wokovu wetu. Na tabernakulo hii ni ya muhimu zaidi kwa Mtakatifu Maximilian Kolbe kwa sababu ndio iliyombeba Yesu mwenye upendo kwa mara ya kwanza na ikamtunza ndani ya tumbo lake kwa miezi 9, ikaishi naye, kumlea, kueleza kwa watu, kumfundisha mafundisho yanayostahili, yanayomfuata Mungu, yanayowaelekea wanadamu. Ni Mama Bikira Maria alifanya hayo yote. Kwa hiyo tunaposikia Yesu anasema mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, maana yake yeye ndiyo Ekaristi iliyoshuka kutoka mbinguni. Na sisi kila mara tunapofanya adhimisho la misa hapa tunamshusha Yesu, kama padre anamshusha Yesu altareni na tunampokea kama chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ndani ya maumbo ya mkate na divai, yaani Ekaristi Takatifu ambayo tunaiweka daima kwenye tabernakulo. Mama Bikira Maria alikuwa ni chombo cha namna hiyo cha kuweka Ekaristi ile ya kwanza. Na neno Ekaristi ni neno la Kigiriki, maana yake upendo. Ukisikia Ekaristi Takatifu maana yake upendo mtakatifu. Ukisikia sakramenti ya Ekaristi maana yake ni sakramenti ya upendo, upendo ule wa kimungu ambao Mungu alitupenda hivyo kiasi kwamba akawa tayari kujitoa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa ni mama mwenye ibada kubwa, ni mtu mwenye ibada kubwa kwa Mama Bikira Maria, na alimwenzi hivyo. Parokia hii ya Mwenge ninafahamu parokia pia ambayo ina ibada kubwa kwa Mama Bikira Maria. Tangu zamani imekuwa na historia hii tangu ilipoanza, nafikiri ina miaka zaidi ya 30 sasa hivi, na imekuwa na ibada kwa Mama Bikira Maria nafikiri kwa sababu ya msimamizi somo wao, na pale kuna tabernakulo ambayo kila siku utakuta watu pale kwa ajili ya ibada kwa Bikira Maria, wanaonyesha ni jinsi gani wanampenda Bikira Maria. Kwa hiyo parokia hii ninaamini kweli inasimamiwa na inaombewa na Mtakatifu Maximilian Kolbe. Ndiyo parokia ambayo ilikuwa ya kwanza katika parokia zote za Dar es Salaam na pengine parokia zote Tanzania kurekodi nyimbo za Bikira Maria. Enzi zile kwaya ya Mtakatifu Cecilia nafikiri ilikuwa ya hapa Mwenge iliyorekodi nyimbo za Bikira Maria tu, na ikasambaa sana hizo nyimbo miaka ya 80. Ni nyimbo ambazo zilikuwa zinavuma sana za Bikira Maria, na mpaka leo hii zikipigwa bado zipo kwenye chati, kama wanavyosema vijana, zipo kwenye chati, hazichuji wala haziterereki. Kwa hiyo zile nyimbo mzifufue, zile nyimbo mzifufue, wanakwaya mnanisikia, mujaribu kuzifufua za Bikira Maria, ziendelee kuwa zina mwenzi kama Bikira Maria, kama Mtakatifu Maximilian Kolbe msimamizi na somo wenu alivyofanya. Mtakatifu Maximilian Kolbe kama nilivyosema ni mjasiri, alikuwa jasiri katika imani na alikuwa haterereki, alikuwa mkweli, alitetea ukweli, hakupenda kupotosha mambo, hakukata tamaa. Sisi leo pia tunaombwa tuwe wa kweli na wajasiri katika changamoto mbalimbali tunazokutana nazo. Tuwe wa kweli, tusimamie na kufundisha ukweli. Ulimwengu wa leo tofauti na ule ulimwengu ambao ulikuwa ni wa Freemason, ambao walikuwa wanapinga Kristo na kupinga ukweli. Ulimwengu wa leo pia tunaweza tukawa na kitu kinachofanana na hicho. Kuna swala la utandawazi na hii social media zinaeleza uongo sana hizi social media na vitu mbalimbali. Watu sio wa kweli, wanaweza kupotosha ukweli wakaufanya uongo ukawa ukweli, ukweli ukawa uongo. Hivi ni vitu vya kuangalia na kumwomba Mtakatifu Maximilian Kolbe atulinde na atusaidie kutambua ukweli ni upi na tuufuate. Ukweli ni upi hasa na tuufuate. Unaweza kukuta kitu kinarushwa kwenye social media huko, sijui kwenye nini, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, Twitter, na mtu anaeleza utafikiri yeye ni mtaalamu sana.
Anajieleza mtu ambaye sio mtaalamu. Kuna siku moja nimesoma ujumbe fulani hivi ukawa naeleza hivi, wale waliokuwa wanasoma sayansi, physics na chemistry wako wapi? Mbona wamenyamaza kimya? Siku hizi tunafundishwa na watu waliosoma Kiswahili, historia, wanatufundisha mambo ya sayansi darasani, wanatufundisha kwenye media mambo ya sayansi. Haya mambo yanahitaji utaalamu na inahitaji kwa kweli ufundishwe kitaalamu mambo ambayo ni ya ukweli na ya kitaalamu. Naamini mnaelewa nini ninachosema, lakini ukweli ni kwamba social media na vyombo vya habari siku hizi vingi vinazusha zusha tu mambo ambayo si ukweli, na hii haina tofauti sana na Freemason, haina tofauti sana. Tumuombe Mungu kwa kupitia Mama Bikira Maria na kupitia maombezi ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe atusaidie kutambua ukweli na kuusimamia na kutangaza ukweli kwa wengine. Kuwa tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya ukweli ni mambo ambayo tunapaswa kuyafanya, na Mungu atatusaidia hata katika changamoto mbalimbali tunazokutana nazo kama alivyomsaidia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe. Basi wanaparokia wa Mwenge, na watakieni pia sikukuu njema. Leo katika adhimisho hili kuna ubatizo, nimeambiwa kuna ubatizo, kuna kuungama imani na kuna ndoa. Haya yote ni sakramenti, yote hivi ni sakramenti. Kwenye ubatizo, wazazi niwaambieni tu muwalee watoto wenu katika imani thabiti kama Mtakatifu Maximilian Kolbe alivyokuwa. Muwatunze katika ukweli, muwafundishe kuwa wakweli na kujua ukweli ni kitu gani kwa usahihi kabisa. Hilo ni jukumu lenu wazazi mtakaobatiza watoto wenu na wazazi wengine wote, na wazazi mtakaoingia kwenye ndoa leo hii. Ni jukumu lenu kuwatunza watoto wenu katika malezi yanayostahili, malezi ya Kikristo yanayofundisha ukweli na kusimamia ukweli siku zote. Pia wanandoa, muwe na upendo wa kweli. Wale mtakaofunga ndoa leo, muweze kuwa na upendo wa kweli ambao ni upendo ule wa Kristo, wa kuwa tayari kujitoa hata nafsi yako kwa ajili ya mwenzako. Na upendo huu uwe kwanza kati yenu nyinyi mnaofunga ndoa, na alafu uingie kwenye familia yenu, manake ninyi na watoto wenu, na tatu uenee kwa jamii itakayokuwa inawazunguka. Muwe tayari kuwaonyesha upendo wa kweli na kuishi upendo huo kiuhalisia katika maneno na matendo. Watakaoungama imani, mkiri imani yenu kwa usahihi. Mtakaoungama imani, msioterereshwe tena katika imani yenu, wala msichoke. Msiwe tena mnasema kama alivyosema Elia tuliyemsikia katika somo la kwanza kwamba nimechoka sasa, Mungu, naweza kuchukua nafsi yako. Analala. Lakini Mungu akasema hapana, hakuna kuchoka, chukua chakula, kula, endelea na safari. Kwa hiyo kwenye imani, mkiungama imani yenu msichoke, muwe imara katika imani yenu, na mnapochoka mfuate chakula cha Ekaristi kilichoshuka kutoka.